PTV 20 pa asilimia ile kwa hivi niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
E bwana mtazamaji, ni kwamba leo nipo na dereva wa Diamond Platnumz. Kuna vitu vingi ambavyo atavizungumza hapa kwenye microphone za PTVTanzania. Tufahamu kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz huwa hakulupuki kuwapa kazi vijana ama mabraza kwenye kazi zake ama kwenye mishemishe. E bwana bro, unaweza kunidokezea bwana, hivi siku ya kwanza kabisa ya kutuna kwenye V8 mzee ya Diamond Platnumz Simba ilikuwaje mzee? Kwanza ulihisi kitu gani?
Kutoka kwa daladala mpaka kuja kuendesha V8 ya Diamond Platnumz. Ni mojawapo, ni changamoto kubwa sana nimepitia, na ni Mungu akiwepo ametia uzito wake mkubwa sana, wepesi wake, ndio maana mpaka leo hii hapa nimekuwepo dereva mkuu wa Diamond Platnumz. Diamond siku ya jana nimempeleka airport, ameenda South Africa. Akitoka South Africa anaenda Marekani kwenye collab ya yeye na Chris Brown. Cha msingi nachomuomba Mwenyezi Mungu anisimamie tu kwa kila jambo lolote ambalo nilikuwa na nia yangu, ili nisiweze kumkwaza Diamond Platnumz. Namwombea hata huko South Africa alikoenda mpaka kwa Marekani alikokwenda kwa project ya Chris Brown, Mungu amkunjulie afanye vizuri zaidi, tuweze kutambua nafasi yake aliwepo, awepo kusimama Diamond kama Diamond, aweze kuitangaza dunia kwa ujumla. Maana kufanya kazi na Chris Brown sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Nadhania dunia inamtambua Diamond, dunia inamtambua Chris Brown na anachokifanya kimuziki na anachokifanya collab na wasanii wakubwa Diamond. Na Chris Brown amefanya collab na wasanii wengi sana wa dunia. Kwa hiyo mimi nachomwombea Mungu amsimamie bosi wangu Diamond, arudi salama bosi wangu, tuzidi tu nizidi kuwepo na kazi yangu na kibarua changu Wasafi. Kama unavyoona Diamond kaajiri watu wengi sana, anawafanya kazi zaidi tuseme ya 300 mpaka sasa hivi wako ambao chini yake Diamond. Kwa hiyo Diamond, yani Diamond naweza nikasema hata kama leo Mungu atamchukua leo, da bora aanze kunichukua mimi, yani Diamond. Yani tuseme nitaumia sana kwa sababu wengi tutakuwa tumekosa kazi kwa Diamond, wengi tutakuwa tumekosa kazi, sio mimi peke yangu. Na mimi hizi kazi naweza nikarudi hata kwa daladala, kwa sababu nani ananijua angetoka kwa daladala kunileta huko? Nani? Nimeendesha daladala miaka mingapi? Na miaka daladala zaidi ya 8 7 naendesha daladala. Mbona hakuna mtu aliweza kunisogeza huko zaidi ya Diamond Platnumz kunitafuta, kuniita mpaka leo hii naendesha V8? Ni swala kubwa sana. Ni swala kumshukuru Mungu na amsimamie kwenye kazi zake. Angalia waandishi wa habari, angalia Baba Levo, angalia machawa kibao waliovutwa pale WCB kufanya kazi, ambao yeye anataka mtu ambaye ni mapenzi ya dhati na yeye. Haangalii siwe Mkristo, Muislamu, we hivi, we hivi, anaangalia je, una mapenzi yapi? Na unaipenda kazi kweli, unaipenda WCB, unaweza kuipambania lebo ya WCB? Kwa hiyo anafuatilia kazi yako kuanzia awali. Kwa hiyo ukishamfuatilia, akishafuatilia vile kazi yako, anakuwa ni mwepesi sana. Na wewe ukiwa na fani yote, anakuchukua kutokana na fani yako. Papo anakuchukua. Wasanii wengi tu amewachukua, wafanyakazi wengi sana ambao walikuwa na vipaji wengi kwa wavuta WCB. Sio mmoja ama wawili watatu. Nadhani wengi wa Tanzania mnawaona. Angalia pale kwenye redio, wengi wapo. Wapo mastaa wengi, wakina Dida, wakina Juma Lokole, wakina Baba Levo, wapo wakina Maulidi Kitenge, wapo kina Shaffih Dauda, wapo wasanii, yani tuseme waandishi wengi, wakina Zembwela, wapo tuseme, yani, ni wengi sana.
Zembwela.
Yani sio kwa, yani tuwamalizi kuwataja. Yani wapo, yani sekta tofauti tofauti, yani kila mtu ana project yake pale Wasafi ya kufanya. Yani kila mtu ana kazi yake ya kufanya, hadi mabounce, hadi ma security, yani ana ulinzi, yani kila kitu kimewekwa kwa mpangilio. Yani kila mtu anajua nafasi yake ya kazi pale WCB. Hakuna mtu anaweza kusema tena anaingilia upande wa kazi ya huyo. Hamna. Yani pale kazi imepangwa kwa uakinifu, hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi. Kapanga mlolongo wa management yote, na yeye akiwepo kama msimamizi mkuu, ndio bosi wa sisi wote hapa WCB. Kwa lazima tumheshimu kama bosi wetu, na yeye anatuheshimu kama wafanyakazi wake.
Diamond vipi mkiwa kwenye gari huwa anapenda kuzungumzia kuhusu warembo, wanawake, mademu?
Na warembo kwa Diamond, yani hata bila kuzungumzia Diamond, warembo wanamfuata yeye. Yani Diamond, yani warembo wanamfuata yeye. Tena wale Warembo kabisa, unajua warembo wanamfuata yeye Diamond kama Diamond. Sio yeye anatongoza. Diamond hana uwezo wa kutongoza. Hawezi kuambia sijui na nini, hawezi. Diamond anamfollow yeye. Kwa hiyo Diamond yule muda wa kushika tu simu kuwaangalia watu wanamfollow yeye. Kama angekuwa anawakubalia wanawake hata tuseme hata bilioni 3 washafika. Lakini Diamond ni mtu ambao sio mtu wa kwenye mitandao, yani mtu wa kucheza simu, sio mtu. Yeye ni kujua kazi yake, leo anaamka na kazi, kesho ajue kazi, kesho atatoka. Kesho ana nyimbo hii, kesho utajua. Anajua wajibu wake wa kazi, anachokifanya ni nini. Hana wajibu kusema eti akae na mwanamke huyu, mwanamke huyu eti amfollow kwa sababu kisa mtu anamfollow eti akae huyu kwa huyu, hanaga hizo. Yeye anajua leo watu wengi aandike mashairi haya, kesho aandike mashairi haya, kesho kutwa afanye collab na mtu fulani, kesho kutwa afanye. Yeye kadili huko kwa sababu wao wanamfollow ni wengi. Hawezi kumaliza.
Sasa wanaosema kwamba Diamond mchawi analoga sana, unaizungumziaje? Maana wewe upo karibu sana na Diamond Platnumz.
Diamond harogi na wala Diamond sio Freemason na Diamond sio mchawi. Kumuona mtu anapokuwa na kipato kidogo wanamuongelea labda Freemason anakuwa hivi. Hawaangalii labda aso zake za nyuma alikuanzia nyimbo zake kipindi kile anauza mitumba, anafanya nini, anafanya nini, anafanya nini. Amefanya mambo ambayo magumu ambao yale kwa mtu akielezea harakati za yule bwana mdogo anakuwa amepambania sana maisha yake. Sio maana sio hapa rahisi rahisi mtu hawezi ku appreciate yeye mafanikio yake. Mafanikio yake lazima watu wengi watajua yule ni Freemason, sio Freemason. Kwa mimi najua bosi wangu sio Freemason. Bosi wangu Mungu kaamua kumpa tu riski ili aweze kutusaidia sisi ambao na sisi tumepitia kwenye kipindi kigumu kama cha kwake alichopitia yeye. Na ndio maana Diamond anasaidia watu ambao wa hali ya chini, habagui huyu wala huyu wala huyu. Kama ingekuwa na bagua wa hali ya chini, mimi dereva daladala nisingepata yeye nafasi ya kumuendesha yeye Diamond. Kaangalia huyu bwana harakati alizopitia yeye ndizo nilizopitia mimi. Ndio maana leo hii kaniona mimi huyu mimi ni mtu wangu wa karibu ambao alikuwa ananifuatilia mimi Diamond kama Diamond. Ndio maana leo hii kanichukua kwa nafasi hii kunitoa kwa dada mpaka nileta huku nikiwepo kama mfasi wake. Ni wako wengi sana, wote walikuwa wapiga picha, walikuwa wanamposti, wana appreciate kazi zake, wote ameweka kwenye kazi, wote, hakuna mtu ambaye alimwacha. Wote, wote, hakuna hata mmoja. Kwa hiyo Diamond ni mtu mzuri, sio Freemason. Na wala Diamond sio mchawi. Diamond anajua kujibrand, anajua anachokifanya ni nini. Diamond huwezi kumuona ovyo ovyo. Yaani Diamond kumuona ovyo ovyo, anapenda userious, anakuwa ndani. Hauwezi kumkuta Diamond anatembea kwa miguu, anatembea anaenda wapi? Hana pa kwenda. Akitoka anaenda kuna project zake, mimi natoka hapa naenda sehemu fulani, natoka hapa naenda sehemu fulani. Mimi siye kumuona Diamond anatembea kwa miguu kutoka hapa tuseme labda hapa nyumbani kwake hapa Masaki mpaka kwenda labda tuseme hapa kutoka nje tu kwenda babani, hatoki. Mimi mwenyewe hapa nilikuwa namngojea baba atoke. Zaidi ya mazoezi, akitoka hapa aende huko aende huko na mazoezi ndani humo humo, tunazungukia humo ndani, hakuna pa kwenda zaidi ya humo. Amna Freemason, hakuna kitu kama hicho. Hakuna uchawi wa Diamond zaidi ya huo. Na msanii wote lazima ujibrand, ujifiche, usionekane onekane ovyo ovyo. Msanii thamani yako unaitunza mwenyewe. Msanii bila kuwa na thamani hiyo ya kujitunza, nani atakupa thamani? Wewe unaonekana onekana tu, unaonekana onekana tu. Sikia mtu anakuchukulia kawaida kawaida. Ndio hivyo. Na kama unavyojua Mtanzania kuona mabaa. Diamond aendi baa, aendi wapi, aendi wapi, aendi wapi. Anaenda kwenye project zake za kazi yake, kamaliza.
Umeniambia kuna wasanii wengine wanaonekana onekana. Unaweza kuniambia ni nani ambaye anaonekana onekana kati ya Diamond na wasanii wengine ambao wako Tanzania?
Alikiba anaonekana sana.
Alikiba anaonekana onekana.
Yupo hapo nani pale Kariakoo anacheza mpira muda wote. Yupo mtaani tu pale Ilala. Yupo tu, hana pa kwenda. Namuona ona tu. Na hata kipindi kile cha Dar nilikuwa nakutana naye, nilikuwa naona naye. Wako wengi tu wasanii wanaonekana onekana ovyo tu. Yaani msanii kuchunga brand yake anashindwa. Akitoka hapo mara kaenda Tabata, kaenda kurudi pale Kariakoo, kaenda hivi, yani yupo tu kama yupo tu. Yaani mtaani mtaani. Na msanii hutakiwa uonekane onekane. Yaani msanii ndio ujibrand, ujifiche. Ili mtu hata nikikuona nikuogope, lakini yeye haogopeshi. Kwa ni hivyo.
Ukikaa na Diamond Platnumz, vipi kuhusu swala la kuoa? Diamond Platnumz swala la kuoa likoje kwa upande wake? Bila shaka huwa mnazungumza vitu vingi sana.
Kuoa yeye yule Diamond ni mtoto wa Kiislamu. Na hiyo ni wajibu wa Mwenyezi Mungu na ni wajibu wake yeye kuoa. Ni swala ambalo hata kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu vimeandikwa. Lakini Diamond ana watoto wanne mpaka sasa hivi, akiwepo Tiffah, Nillan na hawa Hamisa Mobetto na mtoto ambao wa Kenya Azam Fahamu. Sasa basi Diamond process ya kuoa kwa sasa hivi yeye hana, tuseme ukweli tu, hana hapa, lakini kutokana na mambo ambayo hapa karibuni anamsibu, ana mambo mengi sana anafanya karibuni hapa, ndio maana akisema aoe ghafla ghafla hii bado itamkosti kutokana na mzunguko mingi. Na kama unavyojua swala mwanamke, ukishaamua kumuoa mwanamke inabidi utulie. Hata Alikiba alioa sana, ukumbuka mwanamke wake ukaa muda mrefu akaachana naye. Kwa hiyo msanii unapokuwa labda ukioa, na kama unavyojua Diamond ni mtu muhimu kwenye jamii na ni mtu maarufu, kwa maana kwamba mwanamke atakuwa anambana sana Diamond. Kwa hiyo Diamond na yeye hajamaliza bado ku struggle kwenye maisha yake, na ndio maana yuko online kupambania kwanza maisha ya sisi na familia yake kwa ujumla. Yaani afike kwanza kuna kiwango chake ambacho yeye mwenyewe moyoni mwake anasema, ndugu zangu, nyinyi mna wake ndio nakaa, sio kama mimi sipendi kuoa, hapana, lakini bado kuna kitu ambacho nakipambania kwenye maisha yangu ya familia yangu na wote ambao kwenye management yangu na familia yangu kwa ujumla na biashara zangu zikishasimama vizuri, mimi nitaoa. Hilo ni swala la Mwenyezi Mungu kuoa. Anasema yes, wataoa, lakini bado. Lakini watu kuna leo na kesho wanasema Diamond hawezi kuoa. Diamond hata zamani walisema Diamond hawezi kupata mtoto. Lakini pale wewe Diamond Freemason unaweza kupata mtoto, akapata mtoto wa kwanza Tiffah, akapata mtoto Nilan, akapata mtoto wa pili kwa Msambeto, akapata mtoto wa tatu Kenya. Sasa unatakaje? Kwa hiyo na swala la kuoa lipo ni taratibu. Kama walisema swala la kutopata mtoto atapata mtoto, watoto wanatoa nne, haya walikuwa wakisema kwa. Kwa hiyo hapa tusubirie ile swala. Project hii hapa ya mambo yake kwanza anawafanya, ikifikia tu ataoa. Hilo sio swala la kushout sana, sio swala la kuweka kwenye media sana, kumsema sema, hapana. Atawatuliza tu watu, ataoa tu. Yeye ni binadamu, ataoa, hakuna kikubwa zaidi ya hicho. Kwa hiyo ni hivyo.
Watazamaji wanasema ni kuulize swali, vipi kuhusu mshahara wako? Shilingi ngapi labda unaweza kutudokezea kidogo?
Mshahara.
Mshahara ambao unalipwa na Diamond Platnumz anavyotuna kwenye V8.
Hiyo siri yangu bana, hiyo siri yangu tena, siri kubwa sana. Siri kubwa sana, sio siri ya kutoa hapa. Hiyo ni swala langu binafsi, siwezi kulitoa. Lakini analipa vizuri. Analipa vizuri sana. Analipa vizuri, yani kama dereva wake ambao mtu niko karibu naye, analipa vizuri. Hilo ni swala binafsi yangu, mimi sitaki kulisema mbele ya tuseme ya media kama hivi. Nitakiwa ni siri yangu special mwenyewe.
Bwana mtazamaji, na wewe unaweza kudondosha comment yako hapo chini kwa kile kitu ambacho tunakizungumza hapa. Nipo na dereva wa Diamond Platnumz Simba, Chibu Chibu De. Jamaa akafunguka vitu vingi sana kwamba kuna changamoto mbalimbali ambazo alishawahi kukutana nazo ndani ya ndinga, kaacha loki, hajaloki ndinga. Mafansi wa Diamond Platnumz akaja kufungua milango kidogo amvute Diamond Platnumz adondoke chini. Kwa ni mambo kidogo ambayo yataka kuleta mitikasi kidogo kwa Diamond Platnumz. Dereva mkuu wa Diamond Platnumz, jamaa akafunguka vitu vingi kuhusu Diamond Platnumz na harakati zake za mziki na mambo mengine ambayo anayafanya. Bila shaka unafahamu kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz siku ya jana alikwea pipa kwenda South Africa. Diamond ameenda South kuwaona watoto, lakini pia ameenda Take Two. Diamond alienda South kuwaona watoto, lakini baada ya hapo ataenda Marekani kufanya kolabo na mwanamuziki mkubwa kabisa wa dunia Chris Brown, mzee wa miondoko ya ile miondoko ya Michael Jackson, mzee wa R&B. Kwa hiyo ni mambo mazito ambayo Diamond Platnumz anakwenda kuyafanya na kutuletea sisi kama mafansi wa Bongo tuendelee kuenjoy maisha. Mtazamaji, na hii ni PTVTanzania, comment yako hapo chini ni muhimu sana. Huyu ni dereva wa Diamond Platnumz, jamaa akafunguka vitu vingi sana. Kwa hiyo tumpe pongezi zake kupata nafasi za kufanya kazi kwa Diamond Platnumz Simba, baba lao.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.